Wazimu ni nini wanatuambia? Na tukaendelea and tukaassume tu kila kitu. Na Chira atembeangi peke yake, atembeangi peke yake, trust me, hakuwa peke yake, hakuwa peke yake.
Exactly. Chira atembeangi peke yake by the way.
Simu yake iko wapi? Zimeibiwa, maybe ziliibiwa. Hujui kama ni accident, hujui kama aliuawa akagongwa kichwa.
Hapo hakuna accident.
Juu kama ni accident, mbona mwili ingine ijaumia, ni kichwa peke yake imepasuka?
Hapo hakuna. Hapo hakuna.
Mbona kwingine hakuna macho? Kwingine hakuwa sawa, mbona hajagwaruzwa ama kugwarwa hata na barabara?
Nimepigiwa video call mimi nimeangalia mwili sijaamini. Exactly.
What if ni hit and then, mimi sijui akili akina shosho yake aliambiwa akafaint. He was the only hope of that family and now he's gone at the age of 23.
I know.
Hey, mi hata the first day nimefika nikamwombea. What if it was a gacho? Me, I don't know.
Maybe.
Mi sijui,
Maybe.
sijui. Mimi sijui kama aliuawa, sijui kama ni accident. Hakuna mtu anajua. Hiyo information tunapatia watu, hiyo ndio tulipewa. Mimi tulipigiwa simu tukiwa kwa mlima, mi baba tena ananiambia ati hana, hebu simama kidogo. Namuuliza ni nini? Ati kuna namba inanipigia hapa, unaijua? So napiga na amenipigia kutoka sijui saa ngapi. Nikamwambia maybe it's your fan, wewe shika usikie kenye anasema. Ukisikia mtu anakusumbua, you just no. Tena anasema hei, sasa ati Chira jana alikuwa alisema aje? Alisema ati alikuwa aligongwa na boda akapass. Boda yenye hata ukianguka kwa barabara hata ugwaruzi hadi mikono, ni kichwa peke yake. Unagongwa aje kichwa peke yake? Unagongwa aje kichwa peke yake? Sasa shosho yake kai, shosho yake hadi ameitwa confirm body, amekataa. Niambie atakuwa wapi? Na he was the only son. Na Chira alikuwa na nyota. Like mimi I saw, nilikuwa ninampigia simu namuongelesha, akikuwa na stress namwambia do this and this, akisikia ameboeka namwambia tuingie tu live to chill. Like hapana. Na kila time akinipigia simu alikuwa ananiambia babes, nakupenda. Namwambia nakupenda pia, na story inaishia hapo. Mimi siku ya mwisho kukuwa na yeye ilikuwa birthday yangu. Nimepiga simu yake, the first thing nimefika kwa nyumba nikapiga simu yake. Nimefika kwa nyumba nikapiga simu yake three times, hakuna mtu anashika, iko mteja. Mimi nika no. So nikafika hapa niko zile za mtu akanitumia hiyo picha, mimi niliona kwa morgue, so hapo ndo stress ikanishika. Alafu unajua ukiwa na watu huwezi kuko na stress, so that time nilikuwa peke, tulikuwa almost kila mtu tulikuwa tumejaa hivi. So sasa kwa nyuma inanihit then, but nimemwambia so mimi I just say.
Chira amenifanya nimeshindwa kulala guys. Nataka msikilize huyu jamaa sasa. Nataka msikilize huyu jamaa very well. Mtajua ukweli uko wapi. Ni hit and run. Mimi nimepigiwa video call. Nikaonyeshwa huu mwili wa Chira venye uko. Mwili wote uko sawa guys. Mwili wote uko sawa Chira. Kichwa side moja ndo yenye imecrack. Side ingine iko sawa. Yaani nasikia huyu kijana ameniumiza, yani ameniumiza kutoka ndani ya moyo wangu, kwa sababu nikifikiria vile nilivyokuwa nikimsisitizia, nataka
Chira is gone. So, just pray to God patie nguvu. Nimesikia na nimekam, niko mochari hapa na tumeona kile kimefanyika. He was involved in a tragic accident. Upande huu wa kichwa umepasuka. The head is open. So just shirikiane pamoja. If you guys can focus, if you love Chira, Brian Chira is gone.
We have to arrange everything. Husika, hata kama alikuwa ni rival wako, husika.
Listen.
Chira was a good guy. That's what I can say. Chira was a good guy. Do anything you can to help the family and make this go through. Najua wengi wanaumwa kama mimi, but all is well. You have to trust God. That's all I can say.
Nataka niwasikilizishe huyo mwenye sasa ndo alipiga simu kupeana information. Chira amegongwa. Guys, kuna vitu viwili, sijui kama kuna vitu viwili vinatu confuse, kwa sababu ukisikiza ile statement ya kwanza wamesema Chira alikuwa kwenye pikipiki, ukatokea lori ikamgonga. Kila mtu anajua kabisa nini design ya kugongwa na gari vile ilivyokuwa guys, ama ya kuanguka na gari ama ya kuanguka na pikipiki, mnanielewa? Saa hii amegeuza tena statement ingine, anasema Chira amegongwa na pikipiki, si lori. Imetoka kwa lori mpaka imeingia kwa pikipiki, ambapo ni vile tu hii familia ya Chira haina kitu, haina uwezo, but kungelikuwa na mtu mwenye angeweza kusimama, Chira angepata justice na ukweli ungesemekana, kwa sababu jambo la kwanza, Chira hatembei peke yake, ukweli tu useme. Kila mahali Chira anaenda, anaendanga na marafiki zake. Chira hakukuwa peke yake, ambapo ni kitu chenye amefanya kuitwa na akafanyiwa uhuni huo. Huyu ni kugongwa, aligongwa guys. Ukiangalia hiyo, sisi si watoto wadogo bwana, hatujasema eti ameuawa, but ukiangalia vile ile hali ilivyo, mtu akugongwa na gari, kwani hiyo gari imekuja tu ikapita na sehemu moja hivi tu, mwili hakuna mahali kwenye umekwaruzwa, hakuna, ni ubongo tu umetoka hivi. Hey, Mungu, wewe ndiwe Mungu wa wajane na yatima Bwana. Nataka tusikilize. Na niuma kama ni yani nafeel kana kwamba ni mtoto wangu.
Mpaka kitu 7 ya asubuhi.
Ehe.
Gari ikamgonga.
Nataka tusikilize hii. Mwenye anatoa information sasa ya kwamba Chira amegongwa. Hakuna polisi, hakuna nini, hiyo barabara sijui kama inapita ng'ombe ama ni mbuzi, ama hiyo barabara imepitishwa tu Chira peke yake. Maskini.
Na ulichukua hatua gani after hapo?
Mimi nilipiga simu kwa juu, hakuna mtu alikuwa karibu at least, lakini masoja walikuwa hapo, walisikia hiyo kugongo sasa, wakatokezea kwa barabara.
Uh-huh. Yes.
Sasa ni walitokezea, nikamwambia jamaa tu sawa sawa.
Uh-huh.
So mimi nikachukua simu, nikapiga simu kwa 9 na kuna jamaa, kuna dem best yangu ni askari anakuwa saidia ya Rueni.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa nilimcall, hakuwa anachukua simu, unaona ilikuwa late.
Uh-huh. Uh-huh.
So nikaona option nyingine ni kupiga 999.
Uh-huh.
Nikapiga hiyo 99, wenye walichukua simu nikamwambia niwache, wakanitumia namba ya Sisi Mwaniki wa hii side ya sijui ni Kihara, sipajui vizuri, mimi ni mgeni yeye
Uh-huh. Okay.
hii side ya Gacharage.
Uh-huh.
So nikampigia, anao pia akanipatia namba ya officer in charge,
Uh-huh.
akanipigia akaniambia nakuja. So nikamgoja, wakakuja hivyo, and then mimi nikaenda mpaka station nikaandikisha.
Oh, kwa hivyo it's not
So nimekaa huko mpaka kitu 7 ya asubuhi kwa station tukiandikisha hivyo, akaniambia wewe enda hivyo.
Uh-huh.
Yeah.
Kwa hivyo haujakonfirmiwa kwamba amefariki.
Bado unaona hata huyo askari mwenyewe hata nimesahau hata kuchukua namba yake.
So hakuna mtu nimeongea na yeye hata mmoja.
Oh. Na sasa wewe uko wapi sahii?
Yaani niko kazi mpaka kitu 7 hivi.
Oh, na mimi nikitaka kufuatilia hiyo habari nitampata niende wapi sahii?
Exactly.
Oh, unajua hii place inaitwa Ndenderu.
Eh.
Ndenderu ukienda to your right kuna hiyo station kuu society, sijui ni Kiara ama ni Kiambaa. So hapo ndio nilienda nikaandikisha. So from there, so tunaona nilienda huko kwao.
Na pengine unaweza jua alipelekwa hospitali gani?
Hiyo sijui juu wenye walitoka na mimi nilitoka na ule kuna kale tulibaki na yeye.
Eh.
Nikamwambia twende nikuandikishe hiyo statement ndio mimi nirudi. So tumeenda tumeshinda naye huko tukaandikisha mpaka kitu 7. So sijajua hata communicate na wengine. Yeah.
Okay, ni sawa. Nimeshukuru sana. Wacha nione venye nitafuatilia hii story.
Sorry.
Nimeshukuru sana, wacha nione vile nitafuatilia hii story.
Haya, na ukijua si unaweza niambia pia tulisti nijue.
Okay, sawa. Haina shida.
Yeah.
Haya, sawa.
So lakini unajua hiyo station
Umesema Ndenderu?
Ndenderu kuna station iko tu kama unaenda Banana.
Ehe. Ama ni kia Karuri?
Karuri, yeah, that's the name.
Okay, sawa.
Karuri.
Okay, sawa. Haya, sawa, asante.
Sawa sawa. In case of anything unaweza nishtua tu.
Okay, sawa. But uko sure vitu ambazo umeniambia ni kitu uliona?
Niliona mimi mwenyewe mpaka mtu wa bike wenye aliona mpaka yeye, yani tunaona ile kuchanganyikiwa mpaka mwenye anachanganyikiwa tu.
Eh.
Mimi niliona tu live.
Okay.
Yeah.
Ni sawa, haina shida. Alafu pengine nikuulize swali la mwisho, ulikuwa unamjua Brian Chira aje?
Brian nilimjua sema kama sema last year hivi December.
Au ulikuwa unamjua tu TikTok?
TikTok, ni TikTok tu. Aliyepatana ile tuongee tuchata nini.
So ilikuwa mara ya kwanza kupatana na yeye?
No, nishamuona akifanya fanya comedy kidogo mahali tulikuwa tumechill chill kwa weekend.
Eh.
So ndio nika jamaa mbona anambia hivi jamaa, why is he doing this? So ndio nikaambia hii ni comedy, tunaona kuna mtu anamrekodi.
Oh. Okay.
So hapo ndio nikaanza kufollow hiyo hivyo tu.
Okay, sawa, asante sana.
Ah, karibu.
Okay.
Story ya Chira iko na siri kubwa guys. Ingelikuwa maiti kuna vile anaweza akaamuka na akaeleza, huu mtoto ange.